Yesu Kristo, Mungu muumba mbingu na nchi, tuko mbele zako tukikushukuru Yesu Kristo kwa ibada iliyopita na kwa ibada ijayo Yesu Kristo ya kuumega mkate na kunywa damu yako Yesu Kristo, ambao Baba ndiyo tafsiri yake kwamba Yesu Kristo kulisoma neno lako Masia na kulitafakari na kulitenda kila siku ya maisha yetu Bwana majeshi. Nasi tuko mbele zako Yesu tukiomba ukaondoe kila nguvu zote za giza, ukaondoe kila mipango yote ya kuzimu, ukashike mateka kila njama zote za ule adui ajaye na kuiba Yesu Kristo, ili akapata kuharibu na kuchinja Yesu Kristo kilicho chako. Tunamkataa majira haya katika jina la Yesu Kristo. Wacha uwepo wako na Roho wako Mtakatifu Yesu Kristo, jeshi la malaika Baba likatawale mahali hapa katika jina la Yesu Kristo tumeomba na atakuamini.
Amen.
Amina.
Waimbaji mnaweza kuketi. Asante mume wangu kwa maombi hayo. Najua kwamba uwepo wa Bwana umetawala.
Eh, kabisa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Natumai nyote mwazima katika Bwana. Amina.
Onyesha raha. Onyesha upendo.
Anastahili Yesu utukufu na heshima.
Onyesha upendo.
Amina. Asanteni kwa kufurahi kwenu. Najua katika furaha yenu Yesu amejazilia mahali palipopungua. Bwana Yesu asifiwe. Nami niko hapa si kwa ajili ya kunena maneno yangu, bali kwa ajili ya kunena maneno ya Kristo Yesu. Maana alisema ya kwamba neno lake ni uzima. Haleluya. Na anasema ya kwamba neno huua, lakini roho huisha. Hivyo basi mkaribishe Roho Mtakatifu ndani yako, ili neno lisiwe la kufisha, bali la kuuisha ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutajifunza juu ya kujikubali na kunyenyekea kwa Kristo. Haleluya. Na katika kujikubali huku na kunyenyekea haimaanishi ni kwa Kristo peke yake. Hata aliye mbele yako ni mfano wa Kristo. Maana tuliambiwa mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tufungue kitabu cha Danieli mlango wake ni wa 9 kuanzia mstari wa 4.
Kitabu ni Danieli mlango wa 9 mstari wa 4 inasema, nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikisema, Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema
Nikisema, Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema
kwao wampendao na kuzishika amri zake.
kwao wampendao na kuzishika amri zake.
Mstari wa 5.
Ndiyo, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, na
Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako
hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako.
na hukumu zako.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni wakati wa Mfalme Dario, wakati wa kwanza wa kumiliki kwake, wakafunuliwa ya kwamba nchi itakuwa na ukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa huu ulikuwa unaletwa kwa sababu ya maovu walioyatenda mbele za Kristo. Basi Danieli alipofahamu na kutambua katika ulimwengu wa roho ni kwa sababu ya maasi na uchafu waliofanya mbele za Mungu, kuacha amri zake na sheria zake, ndiposa ukiwa unaruhusiwa na Kristo, aliamua kushuka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiposa nikasema ujumbe wangu ni kwamba kujikubali na kunyenyekea mbele za Kristo. Mpendwa katika Kristo, kuna wakati Asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nikitoa mfano mmoja, wakati tulipoanza injili ya kweli, tulihubiriwa habari ya kusuka nywele au marembo, tukahubiriwa habari ya kuvaa mavazi ya kujistiri. Lakini katikati ya safari tulifika wakati wengi tukaghafilika, tukaiacha imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpendwa, ukifuatilia, wengine walikubali kugairi maovu na kurudi katika kutenda mema. Jambo liko hapa. Wakati umegairi na kukubali kurudia matendo mema, ulikumbuka kurudi kwa Kristo na kumwambia, kweli Bwana, niliacha sheria zako na amri zako nikakutenda dhambi, bali sasa nimejikubali, ninarudi nikisihi rehema na toba tena nipate kibali machoni pako. Bwana Yesu asifiwe. Wengi huchukulia kuwa ni kawaida kurudi katika dhambi na kurudi katika utakatifu, lakini usijue ya kwamba kunahitaji toba iliyo ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Katika kutenda uovu na kujisahau kwetu, tunahitaji kumwambia Bwana, nahitaji rehema zako tena. Ikiwezekana kuingia faragani na Bwana hata wakati atakapokujibu nimekukubali tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Danieli akasema katika mlango wa 4, nikamwomba Bwana Mungu wangu nikaungama. Bwana Yesu asifiwe. Turudie sote, nikaungama. Ina maana kwamba alijitafakari akatambua kwamba yeye ni mkosa, akaamua kujikusanya na kuungama mbele za Kristo juu ya uovu wake. Haleluya. Akarudi akasema, nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Unaporudi katika miguuni mwa Bwana, unamwambia kweli, unaanza kwa kumbembeleza Bwana. Najua maandiko ni njia ambayo imenyoka na ndio inayotufunza jinsi ya kumwelekea Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia Danieli alianza kwa kumtukuza Bwana. Kweli wewe ni Mungu wa upendo, wewe ni Mungu shikaye amri zako, wewe ni Mungu mwenye kutisha, wewe ni mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akamwambia katika mstari wa 5, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu. Kwa hiyo tunapokosea tunahitaji kurudi miguuni mwa Bwana na kumwambia kweli Yesu, tulikosa mbele zako, tumekuja tunaungama tena ili tupate kufanyika wana. Bwana Yesu asifiwe. Niwape mfano mmoja. Wakati unapomkosea, aidha ni ndugu yako au ni mama yako, ili kwamba yule mzazi atambue ya kwamba mwanangu amejitambua, ni lazima mtoto arudi magotini mwa mzazi, amwambie ni kweli mama, ni kweli baba, nilitenda kwa kutokujua au nilitenda kwa kujua, ninasihi msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa moyo wa mzazi unafunguka kwa mtoto, naambia kweli nimekusamehe. Wakati anapoanza kuonesha mabadiliko, yule mzazi anaamini ni kweli mwanangu amejirudi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo hata Kristo anahitaji kuona unyenyekevu wetu, anahitaji kuona jinsi tunavyojimimina na kupondeka mbele zake. Haina haja kumwonyesha mchungaji Mke wangu, nisamehe tu, nisamehe tu, nilikuwa nimesahau. Ulisahau nini? Ulisahau nini? Niambie ni kweli mke wangu, asubuhi nilifanya makosa kwa kusahau kukuachia fedha. Mimi naelewa mume wangu amegusa ndipo. Lakini sio niambie nisamehe tu, nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza jinsi ya kunyenyekea. Kunyenyekea kuna viwango. Haleluya. Hata mimi mwanamke nimkasirishe mume wangu, alafu najua nilichomkasirisha, maybe sikumpikia chakula vizuri, alafu naambia nisamehe tu, sielewa, yani mambo ya kawaida tu. Huyo mwanaume atapata nafasi kwa moyo wake, moyo unafungana. Ndivyo hivyo hivyo mbele za Kristo. Kuna wakati tunafanya maombi yasiyo na toba, yaani umesema kweli haya maombi ni ya kutubu, lakini Kristo anaona haya maombi hata hajafika popote, kwa sababu wewe unajua ulikokosea mbele za Kristo. Unajua mimi nilidanganya, ndiposa kumenitenga mbali na Kristo. Unamwambia Baba yangu Yesu Kristo, najua wewe ni mwingi wa rehema na mwingi wa upendo, ninatubu, nisamehe kwa sababu nimedanganya. Unataja ule uovu. Haleluya! Hiyo ndiyo toba ya kweli, kuvunja vunja moyo wa Mungu na kuona kweli mwanangu amenyenyekea, ni kumtajia ule uovu straight forward. Mungu nimedanganya, Mungu nimeiba, Mungu nimefanya hivi. Hata kama unaona ni aibu kutamka, mwambie Mungu nimezini. Haleluya! Ndiposa tupate ile toba ya kweli na tupate kubadilishwa. Lakini sisi tunasema Mungu, sijui kama nimekukosea ama sijakukosea, sijui kama nimetenda dhambi ama sijatenda dhambi. Wakati unajua umekwisha kutenda dhambi. Danieli alijikubali mbele za Kristo, akamwambia kweli Mungu, tumekutenda dhambi, tumekuasi, tumeacha sheria na amri zako, ndiposa ile nchi ikapata rehema. Haleluya! Wacha tusome kitabu cha Warumi, Warumi mlango wa 10 mstari wake ukiwa ni wa 9.
Kitabu ni Warumi mlango wa 10 mstari wa 9
Ndio.
inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
na kuamini moyoni mwako kwa kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
utaokoka.
Hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata wokovu hukamilishwa kwa kukiri kwa kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo msamaha na toba ya kweli hukamilishwa kwa kukiri kwa kinywa chako. Huenda leo hii umemkosea rafiki yako, maybe umemjibu kwa dharau, alafu unasema nitatubu tu kwa Kristo. Hakuna toba ya kweli ndani ya hiyo msamaha. Toba ya kweli ni kumfuata. Maybe ni Neema, mwambie kweli Neema, rafiki yangu, nimekukwaza au nimekukosea kwa kukutamkia maneno ya jeuri, basi ninasihi msamaha kutoka kwako. Haleluya. Ndiposa anapokusamehe na Baba anapata urahisi wa kukusamehe. Lakini leo hii tunasema mimi nitamwomba tu Yesu msamaha na yataisha. Maybe umemkosea, maybe ni mke wako ndani ya nyumba, unasema mimi nitatengeneza tu na Yesu, maana wokovu ni wa mtu binafsi. Tusidanganyane, wokovu ni wa mtu binafsi. Lakini unapofanya kosa la kushirikisha mwingine, ni lazima uanze na unayemuona duniani, ndiposa uende kwa Kristo.
Amen.
Anasema huwezi sema unampenda Mungu Kwa hiyo katika Warumi 10:9 inasema ya kwamba anayeokoka ama ambaye ameitwa kuwa ameokoka ni yule aliyekiri kwa kinywa chake ya kuwa Yesu ni Bwana. Na mimi nasema ya kwamba ni yule aliyekiri kwa kinywa chake na kusihi rehema na msamaha kwa aliyemkosea. Haleluya.
Amina.
Inakuwaje tunasema kwamba tuko katika utakatifu wakati uliyemkosea anasema yule mama yule ndani yake amebeba uchungu? Kuna msamaha? Maombi yanafika popote? Hayawezi, kwa sababu kuna nini? Vizuizi katika anga. Haleluya. Ndio maana tunaambiwa tujitahidi ili shetani asipate cha kutushtaki mbele za Mungu. Maana anaweza kuwa kama sababu. Ina maana anachoweza kutushtaki nacho ni kitu tulichokitenda. Na bila kuondoa hichi tulichokitenda hatuwezi kupenya katika anga za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi leo ukimkosea hata mchungaji, mfuate umueleze. Yule ni mwanadamu kama wewe. Tofauti ni kiwango ambacho Kristo amemweka. Mwambie kweli mchungaji, nilinena maovu juu yako. Wengine hatufanikiwi kwa sababu hatujakubali toba ya kweli. Haleluya. Wengine tumefungiwa maisha yetu kwa sababu hatujakubali kuwarudia wale tuliowakosea. Hata kama ni mtaifa, rudi kwake, mwambie kweli jirani, hapa na hapa nilifanya makosa na si ule msamaha. Atasema hakika kuna wokovu ndani ya Yesu. Lakini leo hii umemkosea jirani, unasema yule ni mtaifa tu, yule hata hajui Yesu ni nini. Lakini Yesu anakuonaje? Anaona huyu mwanangu anastahili kuomba toba ya kweli kwa yule jirani. Kwanza mpatane, ndiposa ukapatane na Kristo. Haleluya.
Amina.
Tukubali kukiri kwa vinywa vyetu mbele za Bwana na mbele za wanadamu, ndiposa tuikamilishe ile maana ya toba. Haleluya.
Amina.
Tusome Warumi mlango wa 7 mstari wake ni wa 14.
Kitabu ni Warumi mlango ni wa 7 mstari ni wa 14. Inasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini,
Ndio. Ndio. Bali mimi ni mtu wa mwilini,
nimeuzwa chini ya dhambi.
nimeuzwa chini ya dhambi.
15.
Ndio.
Maana sijui nilifanyalo,
Maana sijui nifanyalo, kwa sababu
kwa sababu lile nilipendalo
lile nilipendalo silitendi, bali
silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda.
lile nilichukialo ndilo ninalolitenda.
16.
Ndio.
Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni jema.
Ndio. Yes.
17.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Warumi mlango wa 7 mstari wa 14 inasema ya kwamba kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inasema kwamba torati asili yake ni ya rohoni, lakini mimi ni mtu wa mwilini. Haleluya. Kuna wakati hufika mwili ukatushinda nguvu. Wewe unataka kutenda yampendezayo Kristo, lakini mwili unakataa. Haleluya. Ndiposa Yesu akasema katika Warumi, yafisheni matendo ya mwili katika roho, ili kwamba roho ishinde mwili nguvu.
Utaanzia wapi? Utasema nini? Huo ni mwili. Ndiposa Yesu akasema, yafisheni matendo ya mwili katika roho, ili kwamba roho ishinde mwili nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa wanaume wanasema ni ngumu mwanaume kuomba msamaha. Ina maana ya kwamba ukikubali mwili ukuongoze huwezi kuomba msamaha. Lakini ukijua ya kwamba nikifa leo mbingu ni yangu na Yesu, sio yangu na mke wangu, utapondeka kwa mkeo. Haleluya. Na sisi wake tunaona kuwa ni aibu kuomba waume zetu msamaha, lakini tukikubali roho itawale mwili na tufuate sheria za roho, basi tutaiona mbingu kwa uwepesi. Msamaha utakuwa jambo la muhimu ndani ya maisha yetu. Sawa na vijana, ukikubali mwili uongoze roho, basi utaangukia kwenye tamaa. Lakini ukiona mwili unaenenda kinyume na roho, unamwambia wewe mwili, tulia kwa jina la Yesu, mimi nahitaji kusonga mbele na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akasema kwamba torati ni asili ya rohoni. Kweli tunahitajika kuenenda katika roho, lakini mimi ni mtu wa mwili, nalotaka nilitende silitendi, nisilolitaka ndo nalitenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu huyu anajitambua hapo mbele katika Warumi, anasema ya kwamba nitayafisha matendo ya mwili katika roho ili nimpendeze Kristo, maana mwili hauwezi kumpendeza mfalme wa wafalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo hii tukubali toba ya kweli ya roho iongoze mwili huu. Kwani tunaweza kuwa tunakoseana kama wanadamu, ni kutukubali kuyakiri makosa ndiposa yatuachilie. Hata wewe usipokubali kukiri zile dhambi zinazokufunga na kukutenga na upendo wa Kristo, basi haziwezi kukuondoka. Inafika hatua dhambi mpaka uiambie, ewe roho ya usherati uliye ndani yangu, toka uniachie huru. Ndiposa ile roho itoke, maana umekiri kwa kinywa chako. Ina maana kwamba sihitaji hiyo dhambi tena ndani yangu. Ikiwa ni dhambi ya kiburi, ewe roho ya kiburi toka ndani yangu, niachie huru. Nikikiri naye shetani anaona huyu amekiri na amemaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Nitukiri kwa vinywa na tukubali, roho zingine zitatuachilia. Unaona unaenda njia zisizostahili, unatembea mara unatamani kuvaa hata kitu kingine kistahili. Na mbele roho ya kuvaa mavazi ya usherati, sikuhitaji maishani mwangu, toka. Hili ni hekalu la Bwana, nahitaji kutawaliwa na Yesu, niachie huru. Na unabaki kuwa huru kwa sababu umekiri na umekubali. Na maana Yesu akasema ndoa ya duniani ni kama ya mbinguni. Nisipokubali kukiri kwa mume wangu kwamba nimekosa, basi yeye hawezi jua kama mimi kweli nimemaanisha kubadilika. Hata wewe usipokubali kukiri mbele za Kristo kwamba Baba, hili nilikosa na hili nilikosa, taja makosa yako, maana ni wewe uliyeyajua na uliyeyafanya, si ni kweli? Ama kuna mtu roho ndoa inaenda anaiba, si ni mwili? Kwa hiyo unayatambua, mwambie Baba, nimeiba, nimefanya. Kiri kwa kinywa, ndiposa Yesu ajue hii ni toba ya kweli kutoka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi, ni haya. Mbarikiwe na Kristo. Acha tuombe, tufunge neno. Baba mtakatifu uliye hai, tunasema ni asante kwa masaa haya. Asante Yesu kwa kuwa umenena nasi kama wana wa mfalme.
Makofi mazuri.